E bwana, mambo vipi? Karibu tukuhabarishe habari na mfululizo matukio mengi ya kimichezo kutoka katika familia ya michezo Ngaiza TV. Usisahau kusubscribe channel yetu ili uweze kupata taarifa ya michezo duniani. Niko hapa kukuhabarisha taarifa mpya kutoka Simba Sports Club. E bwana, ni kwamba hali si shwari ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo fagio kubwa linapitishwa na mpaka sasa Simba imethibitisha kuachana na mastaa 7 wa kimataifa kwa ajili ya kuboresha kikosi chao kuelekea msimu ujao katika michuano mbalimbali kulingana na mapungufu na ubora mdogo katika misimu kadhaa hivi karibuni. Na miongoni mwa mastaa hao ni Luis Jose, raia wa Msumbiji, winga ama mshambuliaji wa pembeni wa klabu hiyo, anadaiwa kuwa na kiwango hafifu na kushuka toka arudi Tanzania. Star mwingine ni Enoch Inonga Baka, raia wa DRC Congo, beki kisiki katikati, yani central midfielder, alionekana kushuka kiwango baada ya kurejea kutokea AFCON na ikisemekana ni kutokana na kuwindwa na vilabu vikubwa Afrika, na inasemekana anaweza kuondoka Lunyasi. Star mwingine ni Said Kanut Putin, raia wa Mali, anacheza katika eneo la kiungo wa katikati, yani defense midfielder, naye inasemekana kutokana na kushuka kwa kiwango chake Simba inahitajika maboresho makubwa ya mtu anayeweza kucheza vyema katika eneo hili. Mwingine ni Paomari Jobe almaarufu kama Magoli Mengi. Huyu ni mshambuliaji aliyesajiliwa kwa ajili ya kuziba pengo la Jean Baleke pamoja na Moses Phiri katika dirisha dogo la usajili msimu huu, lakini haonyeshi ubora ambao Simba inahitaji kwa ajili ya kufunga na kutengeneza nafasi kwa ufasaha zaidi. Star mwingine ni William Osembo Onana, raia wa Cameroon, anacheza katika eneo la ushambuliaji akitokea pembeni, naye inasemekana anahitajika kuondoka Simba kutokana na ubora mdogo alionao licha ya sanaa kuchezea mpira ambao haina manufaa katika timu inayohitajika. Star mwingine ni Godfather wa Bujumbura Saido Ntibazonkiza, raia Burundi, kiungo mshambuliaji aliyekipiga Simba. Inasemekana kuwa tayari Saido Ntibazonkiza kiwango chake kinadhihirisha kuchoka na anahitaji mbadala. Lusanyi naye anaweza kuondoka baada ya kumalizika. Raia mwisho ni mchezaji wa mwisho ni Kram wa Aubin, moja ya sajili bora kutoka Ivory Coast, aliyekuja Simba Sports na kukabiliwa na majeraha msimu mzima. Kutokana na hii dhamana, naye anaweza akatolewa kwa mkopo kwenda Zesco ya Zambia. Kwa kumalizia, Simba pia wameweka wazi kuwa wapo tayari kuachana na mchezaji yoyote ambaye hayupo kwenye list hii kama kutakuwa na ofa ya maana mezani kwa ajili ya kuboresha kikosi chao kuelekea msimu ujao. Je, wana Simba mnasemaje? Tupe komenti yako kupitia channel yetu ili tujue mawazo yako juu ya Simba kuelekea msimu ujao. Asante. Hii ni Ngaiza Television na mimi ni Shifaa Kondo.